Hili ni darasa letu la wanafunzi mchanganyiko. Tuna viziwi, tuna albino, tuna wasioona, lakini tumeamua kuwafundisha utengenezaji wa vitambaa tofauti tofauti. Hapa kuna hizi mbao kama tunavyoona zipo hapa, hizi tumezitengeneza na zina misumari ndani yake, tumeigongelea. Tumeigongelea kwa namba, kwa idadi, sio tu migongo gongo tofauti na ovyo ovyo, hapana, kwa idadi. Sawa. Hii ni lengo kwa mwanafunzi yoyote ambaye anasikia, anaona, asiyeona, kiziwi aweze kujifunza kutengeneza kwa urahisi vizuri. Sawa. Sasa hapa tunaweza kutengeneza tukaangalia katika utengenezaji wetu, tunaangalia kila msumari mmoja unatofautiana sentimita moja, sentimita moja, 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 sentimita kwenye ile vipengele hapa hivi. Unaona? Sentimita moja hapa na hapa na hapa inakuwa sawa sawa, kwamba kwa asiyeona, kiziwi, anayesikia, anayeona, wote wanajifunza, wanafahamu vizuri, sababu ina vipimo sawa. Sasa naenda kuelezea kuangalia katika utengenezaji wake wa hicho vitambaa. Sawa, kwa tuangalie, tunachukua uzi. So, kwa asiyeona lazima tumshikishe au nashike. Mfano uzi hapa, huu hapa ni uzi wetu. Mfano na hizi uzi mbili tofauti, hapa ni uzi nyeupe, sawa. Hizi ni bunda mbili tofauti, hizi tofauti hapo, unaona, sawa. Sasa kabla nilishawaelekeza wafanye vitendo wao wenyewe, sababu kabla nilishawafundisha wanafahamu. Kwa hata ukiwaachia hapa wanaweza wakafanya wenyewe, sababu kabla nilishawafundisha tayari. Kwa mimi kazi yangu tayari nawaachia wao waendelee kufanya binafsi. Kuna albino pale pia wanaweza wakatengeneza wenyewe, viziwi na wasiona. Kwa mimi mwenyewe kwenda. Lakini kwa kuongezea, kuna idadi ya ufungaji inaweza kwenda kwa 10, 6, 6, 5, 5, kutokana na uzito. Uzito wa kitambaa. Kati hapo zinaingia. Hao wameshaonekana wawaacha wapi hapa. Hizi ni hizi. Sawa. Naenda pamoja, naenda kwa ngapi ngapi? Tano tano. Tano tano. Naangalia kwenye nasi. Moja pamoja, mnarudi pamoja. Moja pamoja, mnarudi pamoja. Na nyinyi nendeni tano tano hapo.
Fashion show.
Kwa hiyo sasa wale walikuwa wamesha fashion show walikuwa wamesha.
Unataka waite majina yao? Wapo wengi yaani hii hapa nyuzi zimevutwa, kwa hiyo zikitolewa zinajiachia. Zinakuwa kama hivi. Kwa sababu hata ukiangalia zile nyuzi
Unaona? Sasa nitarudia clip ya kuionyesha kumbe inatoka. Umeielewa? Kama sasa fanya kama unarekebisha hivi, unaangalia, usirudishe. Unaangalia hivyo. Ionekana tayari kitambaa hiki hapa.
Sasa huyu
Hmm? Hawaoni?
ni nani? Umeona?
Wewe ni toka asubuhi hadi sasa hivi.
Kama mnavyoona, hichi ni kitambaa ambacho kimetengenezwa na wanafunzi au wanafunzi hawaoni, lakini wameweza kutengeneza kitu kizuri kama hichi.
Sio hata sheria za huko. Basi hapa.
Ni kitambaa unaweza kukitumia mezani au unaweza kukiweka sehemu yoyote. Kama tunavyoona wametengeneza, hawaoni lakini wameelekezwa na wameweza kutengeneza kitu kizuri kama hichi kinavyoonekana. Ni kitambaa cha kutumia kwa matumizi ya nyumbani.
Vyako vidogo vidogo vya urembo vya nini? Ah, another circle. Oh, ameshaleta huyo. Vile mzito
Kidogo tu kidogo tu hapa, alafu tunaunganisha sasa kwa kazi zeni zinakuja pale. Hata mistari mitatu inatosha. Shashona mistari mitatu tunashonaje? Mmoja wa pili inaishia hapo. Alafu ya pili ndio chukua tu hapo tunaunganishia.
Kidogo tu.
Kile nyuma najipanga sisi tujijue. Mwalimu wetu anaanza.